Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako niko na Maya, ni mwanadada Maya, lakini kilichonifanya nimtafute Maya ni tumekuwa tukisikia stori nyingi sana kuhusiana na wanawake ambao wana mionekano fulani hivi kama ya kiume. Naweza nikasema tomboy. Maya amekuwa ni mwanamke ambaye ananyoshewa vidole kwamba yeye ni tomboy. Sasa nataka nimuulize maswali kadhaa. Kwanza ni kwa kiasi gani yeye anaishi kwenye maisha ya utomboi. Lakini pia kuna kipindi fulani tuliona alifumaniwa akiwa na mwanamke mwenzie. Sasa pia tunataka kujua ilikuweje alifumaniwa akiwa na mwanamke mwenzie, lakini je, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Lakini je, tomboy anaweza akaolewa na akaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na akatulia bila shida yoyote? Siku ya jana pia tuliona akiwa na mwanaume ambaye walitambulishana kama ni wapenzi. By the way, Maya yuko mbele yetu, muonekano wake nafikiri mnamuona vizuri, amepoa. Sasa kuhusu mambo yote ya tomboy, maswali yote na majibu yatapatikana hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Jitambulishe.
Mimi naitwa Maya Fighter, ni msanii wa muziki wa Singeli. Yes.
Kumbe unaimba?
Yeah, naimba kabisa.
Uko vizuri. Sawa. Hivi Maya, wewe ni tomboy?
Siwezi kusema ndio au hapana, ila mimi napokea chochote kinachokuja mbele yangu, hata mtu akiniita tomboy, akiita Tom Rider, Tom Girl, whatever. Yeah.
Sawa. Wewe neno tomboy unalitafsiri vipi? Au nini maana halisi ya neno tomboy?
Tomboy ni mtu fulani hivi ambaye kwanza anakuwa yupo cool sana, alafu ni mtu fulani smart, mavazi mpaka akili. Alafu tomboy yoyote yule huwaga akosi namba ya piskali kwenye simu yake. Yes.
Mbona kama umejipakulia minyama hivi?
Hamna, ndo ukweli huo.
Okay. Sawa. Kuna watu ambao wanatafsiri kwamba tomboy ni mwanamke ambaye anaishi kwenye maisha ya kiume. Hili kwako limekaeje?
Inawezekana ikawa ndo hivyo, lakini inawezekana ikawa ni hivyo kweli.
Sawa. Umri wako labda tujue kabla tujafika mbali.
Na miaka 30. Yes.
Sawa. Hivi ni lini hasa ulianza kuishi kwenye maisha ya hivyo ninavyokuona?
Nikisema ni lini hapo nitakuwa muongo kwa sababu mimi yani tangu nakuwa napata akili yangu najijua ndo nipo hivi. Yani ndo nipo hivi. Nimezaliwa hivi na ndo nipo hivi na ndo ninavyoishi hivi. Yes.
Wewe unajioneje?
Mimi najiona nipo kawaida kama wanawake wengine au kama watu wengine ambao wapo. Yes.
Sawa. Nikimchukua mwanamke nikamleta hapa mkawa mmekaa sambamba, unahisi wewe utakuwa na tofauti gani na wewe mwanamke mwingine?
Nitakuwa tofauti kwa sababu mimi naona wanawake wa kawaida wana tabia za umbea umbea. Mimi sio mbea. Huo ndo tofauti. Yeah.
Muonekano.
Muonekano kawaida, kwani asi mavazi tu kama mavazi mengine brother. Mbona siku hizi hata matisheti wadada wanavaa, mapensi, masuruali, kawaida tu nyamwezi, si unajua?
Sawa. Tumezoea kuona wanawake wana sauti fulani hivi za design kama za mideko, lakini wewe sauti yako imekaza. Unaona, kwa hiyo nahisi pia ni miongoni mwa kitu ambacho kinaweza kuwa tofauti na mwanamke mwingine.
Sasa hapo kwenye sauti sasa mimi naona sauti yangu ya kawaida. Najua ya kawaida mwenyewe si unaisikia ninavyoongea, ya kawaida tu. Sasa hapo kwenye sauti ya hiyo tena hiyo mambo mengine.
Sawa. Lakini unakubali wewe ni tomboy?
Labda kwa kuwa binadamu ndo anasema hivyo basi sawa, ni tomboy. Au wewe unaonaje, nikuulize labda wewe unaonaje? Tomboy au tomgero?
Mimi nikuachie wewe.
Basi sawa, tumwachie mtazamaji.
Lakini unakubali wewe ni tomboy.
Ndio.
Sawa. Ni kwa kiasi gani unafurahia maisha ya kuwa tomboy?
Mimi naona maisha ya kawaida tu kwa sababu naishi kama watu wengine wanavyoishi, maisha yanaenda.
Sawa. Mara ya mwisho kuvaa sketi, gauni, kanga ni ilikuwa ni lini?
Jana usiku.
Kwa nini usiku ndo unavaa mavazi ya kike?
Sababu usiku ni muda ambao umepoa, kurelax na kupumzika. Yes.
Sawa.
Jichagulie wewe, tuende kwenye singeli au tuende kwenye maisha yako halisi, zeni mwishoni tumalizie singeli, mziki ambao unaufanya.
Tuanze kwenye singeli kwa sababu ndo muziki ambao unaofanya.
Unajipakulia minyama.
Ndo muziki ambao unaofanya. Ngoma zangu zipo YouTube pale, ukiingia andika Maya Fighter utazipata zote. Yes.
Sawa. Niombe kitu kimoja kutoka kwako kabla tujaingia kwenye singeli. Kuna swali moja nataka nikuulize, then tutahamia huko kwenye singeli. Kuna kipindi fulani tuliona video ambayo inakuonesha wewe umefumaniwa chumbani ukiwa na mwanamke mwenzio. Kwa kitu ambacho kilizungumziwa pale ilionekana kama kuna mahusiano ambayo yalikuwa yanaendelea baina yako wewe na mwanamke mwenzio. Pengine ningetamani kujua hilo lilikuweje
Ni kweli nilifumaniwa ndio.
ukiwa na mwanamke mwenzio,
Sasa wewe labda nikuulize, ushawahi kuona fumanizi la mwanamke kwa mwanamke? Mimi ninavyojua mimi fumanizi la mwanamke na mwanaume au mwanaume na mwanamke. Mimi si, yani naweza nikasema kwamba sijafumaniwa au nilifumaniwa kwa sababu si tulikuwa tu kama washikaji au sio, nimeenda mageto pale tunapiga story, tunabadilishana mawazo hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku naona raia hao wameingia ndani, wao wamefumaniwa. Sana fumaniwa vipi na mwanamke mwenzangu? Wewe unavyoona bro, inawezekana kweli?
lakini mlikuwa hamna nguo,
Sasa si unajua da joto bwana. Lazima ukifika sehemu na relax, unavua nguo, mnapiga story nini kama kawaida, lakini hamna chochote kile.
fumanizi la kawaida.
La kawaida sana. Kwangu mimi naona kawaida sana.
Kwa nini nilivyouliza ulifumaniwa ukasema kweli nilifumaniwa? Kwa nini hujasema tulikutwa tu ndani, haikuwa fumanizi?
Sasa watu si ndio washaika wamefumaniwa. Kwa hata nikijitetea nikisema tulikutwa ndani, tayari Mtanzania yeye kashaika kwamba mimi nimefumaniwa basi. Kweli nimefumaniwa, lakini mimi sijawahi kuona fumanizi la mwanamke kwa mwanamke. Yes.
Watu walidai kwamba mlikuwa mnajihusisha na kwa lugha rahisi tuseme nini? Of course mlikuwa mnajihusisha na vitendo vya kama mahusiano fulani hivi. Pengine hilo unaweza ukaliweka clear vipi?
Halina ukweli wowote. Kwa sababu kwanza picha linaanza yule dada ujue ameolewa na mume wake. Asa anakosa nini kwa mumewe mpaka aje kwangu mimi? Sio kweli. Hakuna ukweli wowote. Habari tu za uzushi.
Kwa hiyo ulionewa.
Walinionea. Yes.
Na ulijisikiaje baada ya kufumaniwa na unadai ulionewa?
Nilijisikia vibaya kwa sababu watu unajua bwana, kitu ambacho sio cha kweli siku zote mtu lazima ujisikie vibaya. Lakini mwisho wa siku maisha mengine yanaendelea.
Pengine kuna kitu kilipungua kwenye maisha yako halisi baada ya jambo lile kutokea?
Kitu ambacho akijapungua kitu, ila tu ilikuwa imenibidi kwamba niwe tu nakaa ndani na shinda ndani, kwa sababu nikitokeza tu yule pale ndo kafumaniwa, unajua zile. Nikawa tu nashinda ndani. Mwisho wa siku sasa hivi naona kama wameshazoea, basi tutaendelea.
Sawa. Pengine ningetamani kujua ukiamka asubuhi ratiba yako huwa inakuweje? Nataka nione kama kuna tofauti na mwanamke ambaye mfumo wake wote ni wa kike kike.
Mimi nikiamka asubuhi kwanza napiga tizi pale.
Ukiamka asubuhi
Napiga tizi kidogo. Afu mambo mengine yanaendelea, lakini kwanza lazima nifanye mazoezi niweke mwili sawa. Yes.
ni tizi la namna gani napiga?
Mazoezi tu ya viungo kuweka mwili sawa. Yes.
Kinachofuata?
Nafuta hapo ndo sasa ndo kama unagonga nini chai nini nini.
Kinachofuata?
Kinachofuata baada ya hapo sasa ndo tunamtafuta baby, sasa ndo tunaongea na baby, tunajua siku inaendaje.
Sawa. Nataka uweke clear kitu kimoja. Kwenye jamii yetu akitajwa mtu anaitwa tomboy, watu huhisi kuwa tomboy ni mwanamke ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na mwanamke mwenzie. Pengine uclear wa hili jambo ni upi?
Mimi labda niongee kitu kimoja, unajua huenda labda mavazi yangu mimi ndo watu wanatafsiri hivyo. Siwezi kukataa kwa sababu wapo ambao wanavaa kama mimi wanafanya hivyo vitu, na wapo wadada ambao wanavaa tu kidada lakini pia wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo huenda mavazi yangu ninavyovaa wao ndo wanatafsiri hivyo, lakini kiuhalisia kiukweli mimi sipo hivyo, ila ni mavazi tu ambayo navaa. Yes.
Sawa. Pengine ni changamoto zipi unakutana nazo kutokana na the way unavyo dress na unavyojiweka?
Mimi sipati changamoto yoyote sana sana, yani nikivaa hivi nakuwa comfortable kabisa. Hapa popote naenda. Tofauti nianze kuvaa sijui madera, sijui hivi skinny skinny, naona kama jau jau fulani hivi.
Yes.
Mara ya mwisho kutongozwa na mwanaume ilikuwa lini?
Da, hata sikumbuki. Wanaume mimi wananiogopa bro. Wananiogopa sijui kwa jinsi nilivyo. Sometimes yani unaweza ukakata hata miezi kadhaa ikakatika.
Wanakuogopa.
Wananiogopa nahisi.
Inakuuma kwa kiasi fulani?
Hapana, iniumi. Sema wakaka njoeni bwana. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, si unajua? Msiogope, haya mavazi tu.
Okay.
Yes.
Pengine ukivuta kumbukumbu zako, mwanaume ambaye alishia kukutongoza huwa anakuja na gia zipi?
Mwanaume ambaye ananitongoza mimi kwanza aje direct aseme kwamba nakutaka. Hamna. Anaanza mbali, anazunguka kwa sababu anajua akiongea moja kwa moja anaweza nikamclash au vipi. Kwa hiyo anazunguka, anaanza kwanza, napenda unavovaa. Napenda unavovaa, napenda jinsi ulivyo. Tuna match mimi na wewe.
Anajitafuta. Okay.
Yes.
Alafu mwishoni
Mwishoni ndo anafunguka sasa, bwana mimi hivi na hivi na hivi, lakini ile anaingia anatoka. So mimi sina akili, najua huyu analenga wapi.
Maya, niliwahi kukutana na mwanamke ambaye naye yani mfumo wake wa uvaaji ni kama wako. Nilimuuliza ni changamoto gani ambazo huwa anakutana nazo kwenye maisha yake ya kila siku. Aliniambia anapata usumbufu kutoka kwa wanawake wenzie, jambo ambalo binafsi lilinifanya nishangae, nitahamaki. Okay, kwamba okay, kumbe mnapata kuna usumbufu unatoka kutoka mnaupata kutoka kwa wanawake wenzenu. Hii inakuwaje? Kwako wewe iko vipi?
Hata kwangu pia ipo hivyo hivyo. Wadada wengi wananitafuta kwamba wananihitaji kimapenzi. Wengi tu huko DM, simu zinaita au nakutaka nakupenda, wengi tu. Yeah.
Okay. Hivi akikufuata huwa anajieleza vipi?
Anafunguka tu, mdada anafunguka, bwana mimi nakutaka. Huku nilipo silizishwi, labda mwingine anakwambia kabisa mimi nakutaka. Yes, mimi na huwa nawakataa tu.
Sawa. Na ni wanawake wa namna gani ambao huwaga wanakufuata? Yaani wewe ukiwa psychology unajua huyu ni wa namna hii.
Wamama sana sana, wamama ile mishangazi ile. Wengi ndo wanakujaga.
Hao watakuwa wagonjwa eti.
Wagonjwa vipi sasa?
Yaani amekosa wanaume.
Hapana, labda uko alipo tu mwenyewe anaona kwamba atosheki, labda ndo anataka mimi, anajua kwamba labda mimi hivyo vitu nafanya, na kumbe tofauti kabisa, mimi sifanyi hivyo vitu.
Sawa. Hivi unaweza ukatusimulia kiufupi kwa mara ya kwanza sasa, hii yani hiyo ni mara ya kwanza kwako wewe kufuatwa na mwanamke mwenzio, ilikuweje na ulireact vipi?
Mara kwanza nilikuwa tu hivi tumekaa, kulikuwa na birthday ya rafiki yangu ba, tulikuwa tumekaa. Sasa nikawa naona vinywaji vinakuja, naletewa tu bia. Sasa baadaye nilivyouliza nani, naonyeshwa yule pale. Baadaye ndo anakuja ananiambia bwana, mimi nimekupenda na kutaka twende wote tukalale usiku huu.
Mwanamke mwenzio
Mwanamke kabisa, tena amenizidi lika mkubwa. Yeah.
ulimjibu vipi?
Hapana, sijamjibu, mimi nilinyanyuka tu nikaondoka zangu nyumbani.
Ilikushangaza sana.
Ilinishangaza, nilishangaa kwa sababu naona kwangu mimi sio kawaida. Yes.
Sawa. Maya, ni lini unatarajia kuingia kwenye ndoa? Nimeona jana ulikuwa na mpenzi wako na mpenzi wako wenyewe mmezinguana baadaye. Pengine ni lini labda unatarajia kuingia kwenye ndoa?
Ah bro, mimi tena kwenye swala la ndoa tena mapenzi yenyewe tena basi. Sawa. Kwa sababu mimi ninavyojua mapenzi ni siri bwana, vitu vya ndani vibaki ndani. Sasa kama vile tena mbele za watu tena naanza kupakana mate, mabusu huku na huku, mimi mambo hayo siwezi. Niona tu bora nibaki single.
Hivi kukubusu si ni upendo?
Ah, upendo sawa, lakini mbele za watu libusu chumbani. Kwa sababu hata mimi na yule tuligeana mikakati, unajua, tuna mipaka yetu bwana, tunafanya hivi na hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku yeye tena sijui kajisahau, sijui anaita mapenzi mengi ndo mahaba, mimi siwezi mapenzi ya hivyo. Gandana gandana kama kupe kwanza siwezi.
Sawa. Kwa nini ulisema unanipakapaka mate mtu ambaye anakubusu na kuonesha upendo?
Mimi mtu akinibusu naona kama kanipaka mate blaza. Yaani kwangu ndo ipo hivi. Yaani mtu akinibusu naona kama kaniachia mate kwenye shavu langu. Alafu vitu sipendi. Wewe kama unanipenda mimi nakupenda, sawa tunapendana. Sasa ndo mpaka watu wote tena mabusu, mate mate ya nini sasa?
Sawa. Ni mwanaume mwenye sifa zipi anafaa kuwa mume wako?
Mwanaume ambaye anafaa kuwa mume wangu, kwanza awe smart kichwani, pili awe na hofu na Mungu, lakini tatu akipenda boga apende na ua, yani apende mimi mpaka familia yangu. Nne, aniheshimu na anijali, hata kama kipato chake cha kawaida awe na heshima afu anijali. Cha tano na cha mwisho awe Mnyamwezi mwenyewe, si unaniona?
Ikiwa pasta.
Asa hicho kipengele chengine kwa sababu Hapo sasa hiyo vitu viwili tofauti. Chai na mabungo. Pasta na mimi ndugu yangu.
Unataka awe Mnyamwezi.
Awe Mnyamwezi yeye.
Okay. Kwa mfano Unyamwezi wa namna gani?
Yaani awe mtu smart, anavaa nini, anavaa kijanja, si unajua? Kijana ambaye anavaa kiujanja ujanja yani, swaga inamaanisha. Yes.
Mimi na kameramani nani anavaa kijanja?
Mpo sawa sawa. Mpo sawa.
Okay. Sawa. Pengine una mtazamo, una lipi la kuambia watu ambao wamekuwa wakimnyoshea kidole mwanamke ambaye uvaaji wake ni wa kiume na lifestyle yake ni ya kiume, watu ambao wanamnyoshea kidole kwamba huyu pengine anajihusisha na vitu hivi na hivi na hivi na hivi, una lipi la kuambia?
Jamani, kwanza ukimwona mdada anavaa kama hivi, msimhukumu tu direct kwamba huyu tomboy anakoboana na wenzake, sijui anatongozana yake. Hapana, haipo hivyo. Haya ni mavazi kama mavazi mengine. Huenda mdada ambaye anavaa tu kawaida kidada akawa anafanya hayo mambo, afu mimi naovaa hivi nikawa sina hayo mambo. Umeelewa? Sasa hivi ujue dunia imeisha. Utakuja kushangaa mumeo na bwana wake, siku hiyo ndo utajua kama hujui. Umeelewa? Kwa hiyo haya mavazi tu, mtu tabia yake ni yeye mwenyewe jinsi anavyokuwa, lakini sio kwenye mavazi. Yes.
Sawa. Unahisi wewe kuwa na muonekano huu ndo inakubeba kwenye mziki wako wa singeli?
Hiyo ni moja wapo pia inanibeba. Kwa sababu hata mtaani tu ninavyoishi, hata ukija wewe sasa hivi ukimuulizia labda unijui mimi, namuulizia mtu fulani, dada fulani anavaa hivi na hivi na hivi, unaletwa mpaka mlangoni. Yes.
Mziki unaendeje?
Mziki unaenda vizuri na namshukuru Mungu unaenda vizuri sana. Sasa hivi nimeachia nyimbo yangu mpya inaitwa Nitunze, ipo YouTube pale na kwenye blog nyingine zipo pia unazipata, unaweza ka download. Lakini YouTube natumia Maya Fighter, Insta Maya Fighter, TikTok kote Maya Fighter. Yes.
Sawa. Kwa nini umejiweka kwenye singeli, hujajiweka kwenye mziki mwingine?
Nimejiweka kwenye singeli kwa sababu ndo mziki ambao mimi naupenda afu nauweza. Hiyo miziki mingine bwana naweza nikafanya, lakini singeli ndo naupenda sana. Yes.
Sawa. Watu wanadai singeli haina maokoto mengi kama miziki mingine ya R&B sijui na nini. Wanadai singeli maokoto yake ni ya kawaida.
Waongo wao. Mbona wasanii wa singeli wengi wana nyumba zao, kina nani au Dulla Makabila sasa hivi wanajenga, wengine wana nyumba zao kibao, wana mahela, maokoto yapo. Mwenyewe tu ujanja wako na jinsi unavyocheza na mziki wako. Yes.
Unawaambia nini mashabiki wa Maya?
Mashabiki wangu nawapenda sana na nawaomba muendelee kunisapoti. Kazi nzuri nyingi zinakuja. Kwa mkae mkawakula. Yes.
Rafiki yako ulimuona?
Nani?
Binti Kigoma.
Nimemuona.
Mbona amejaa? Mbona ni amejaa?
Nini?
Umemuona amejaa?
Kawaida tu. Ukiwa wanasema unafanyaje? Ukipanda nini sijui utegemee kuvuna. Mavuno yale.
Wewe utajali.
Hiyo mipango ya Mungu sasa ndugu yangu.
Lakini tutarajie kupata mtoto kutoka kwa Maya.
Inawezekana ikapatikana kama akitokea kumechi naye ambaye hana mambo ya mate mate. Mimi mate sipendi. Bro, serious.
Okay. Bana sisi.